Wiki hii ningependa nizungumze juu ya uhusiano kati ya sadaka na ibada au sadaka na kuomba. Lakini kabla sijafanya jambo hilo, ningependa nizungumze kama msingi juu ya uhusiano kati ya Mungu, mwanadamu na uumbaji, ambalo mimi ninaita kwamba ni agano la asili. Na tunaposoma katika kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa pili, nitasoma kifungu kile halafu tena nitakwenda kusoma katika mlango ule wa 3 mstari ule wa 19. Na mengine yote ni mambo ambayo tunayajua, ili napenda ku highlight mambo haya, kuyaleta mambo haya nuruni. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi puani mwake, pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Na kule katika mstari wa 19 mlango ule wa 3, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi, ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Ndugu zangu, kuna hili ni agano, agano lililo kubwa na la kwanza na la asili, baada ya uumbaji na baada ya hapo mwanadamu kupewa kutoka katika mavumbi, kupewa uhai na kuwa nafsi hai, kwa maana ya kwamba mavumbi ni mavumbi tu. Suala la uhai ni nafsi tunayopewa na Mungu, na katika kielelezo hiki kwamba Mungu alimpuliza mwanadamu pumzi ya uhai, na mwanadamu huyu, kwa hiyo basi, pasipo pumzi ya Mungu hana kitu ndani yake, ni mtupu, ni mavumbi tu, kulingana na neno linavyotuambia. Tunafahamu hadithi yote inayozunguka hapo, lakini tuseme tu kwamba baada sasa ya anguko, anguko maana yake ni kumwacha Mungu, na ndipo ikaingia laana. Laana inapunguza uwepo wa Mungu kwa mtu. Na kwa jinsi hiyo basi, maisha ya mwanadamu yakageuka badala ya kuwa ya umilele, kwa sababu kwa uhai ule aliopulizwa na Mungu, maisha ya mwanadamu yalikuwa ya umilele. Lakini baada ya anguko ikawa ni maisha ya kupungua, diminishing, yanapungua. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kimeletwa na anguko lile, ndio maana tunasema ni mauti. Badala ya uhai kuendelea mbele na mbele na mbele, sasa ni kwamba mwanadamu hata kama tunajiona tunakuwa, lakini tunakuwa kuelekea mauti. Tunakuwa kuelekea mauti. Mauti, hatua ile ambapo pumzi ile ya Mungu iliyoko ndani yetu itafika mwisho na kukatika kabisa. Sasa hapa tunaweza tukaelewa kazi kubwa aliyoifanya Bwana Yesu katika kufanya ukarabati ili baada ya kufa uzima ule uweze kuendelea ng'ambo ya pumzi ile ya kwanza kuondoka. Na kwa jinsi hiyo basi, kuna agano kubwa sana kati yetu sisi na Mungu. Kuna agano la namna ya pekee kati yetu sisi na uumbaji, maana tumetwaliwa kutoka katika mavumbi. Tukumbuke kwamba ardhi ndio inayoshikilia vitu vyote, inayoshikilia uoto wote, inayoshikilia hata bahari imesimama juu ya ardhi. Kila kitu kimesimama juu ya ardhi katika ulimwengu tunaokanyaga kwa miguu yetu. Na kwa jinsi hiyo sisi wanadamu tumeunganishwa na uumbaji huo kwa njia ya ardhi kwa namna ya kipekee sana, kwa maana ya kwamba tuna agano na ardhi, tuna agano na uumbaji, ambapo tunapolihalifu agano lile tunajiadhibu wenyewe. Na ndio maana tunazungumza sana juu ya utunzaji wa mazingira, juu ya utunzaji wa misitu, juu ya utunzaji wa vitu hivyo, kwa sababu maisha yetu yameunganishwa sana katika agano hilo na uumbaji wote mzima. Na kwa jinsi hiyo uhusiano wetu sisi na Mungu Baada ya anguko lile ulipungua, na uhusiano wetu sisi na uumbaji au ardhi ambayo inawakilishwa na ardhi ulipungua. Alichokifanya Bwana Yesu ni kuleta urejesho, kutengeneza kwa upya, kujenga uhusiano ule. Na Paulo katika kitabu cha Warumi anasema hata uumbaji wote ulikuwa ukilia, ukingojea ukombozi huu ambao unaletwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Na ndio maana tunapoharibu mazingira haya tunateseka, kwa sababu huo ndio mpango kwa agano kabisa ambao tumewekewa kwamba tungeweza kutunzwa nao. Na tunapoharibu tunajiharibu wenyewe, na kama tunavyoona sasa hivi hali za joto na zinazotokea, kupanda kwa joto na watu kupoteza maisha katika baadhi ya nchi, na hata huku kwetu usipoangalia vitafika baada ya muda si mrefu, ikiwa tutaendelea kucheza cheza, ni kwa sababu tumekiuka. Ndugu zangu, kifungu kile ambacho tumezoea kukisikia katika mazishi, kwa maana mavumbi wewe nawe mavumbini utarudi, tunakichukulia kana kwamba ni laana. Lakini mimi ninaita kwamba ni lugha ya agano, kukumbushwa. Hata wale ambao wako hai kukumbushwa kwamba sisi ni mavumbi, vumbi kama uwakilishi wa uumbaji, vumbi kama uwakilishi wa ardhi, na wajibu wetu katika kutunza ili na sisi tuishi. Na mwisho wa yote ardhi inatupokea, kuonyesha uhusiano wetu mkubwa kati yetu sisi na ardhi. Asili yetu sisi ni mavumbi. Tunapouchezea uumbaji, kwa hiyo tunachezea asili yetu sisi wenyewe, na kwa namna hiyo tunalivunja agano. Na tunapofanya hivyo ni kwamba kwa hiyo basi, kwa sababu ni agano la uumbaji, tunamkosea na Mungu. Katika ufahamu huu basi, ninapenda kuleta mtazamo wenye nguvu kidogo tunapozungumza juu ya ibada na maombi. Na katika kuleta mtazamo huu, nataka uone kwamba tunapomwendea Mungu na kumuomba, hatuombi vitu vile tunavyohitaji tu, mkate na maziwa na vitu hivyo, lakini tunaomba kwa yule ambaye ni sehemu ya asili yetu, Mungu ambaye ni sehemu ya asili yetu, kwa sababu yeye pasipo uhai wake, pumzi yake ndani yetu, sisi ni mavumbi. Na tuko tulivyo kwa sababu Mungu ametupa uhai, Mungu ametupa pumzi yake. Ni jambo la unyenyekevu mkubwa linalotakiwa kuonyeshwa hapa. Ibada maana yake ni kunyenyekea mbele za yule ambaye pasipo pumzi yake tusingekuwepo, tungekuwa ni mavumbi tu. Lakini kwa yeye kutupa pumzi, ametufanya kuwa viumbe hai, na yeye akatupa basi sisi dhamana kwamba ambao asili yetu ni uumbaji, ni mavumbi, sisi tuimiliki na kuitunza hiyo ardhi kwa niaba yake, kuutunza uumbaji wake. Ibada hii ni ibada kubwa. Tunapokwenda mbele za Mungu ni kwa sababu tunasimama na Mungu wetu katika kufanana kwetu na yeye, kwamba ni sehemu ya uumbaji wake aliyoutengeneza, lakini tuna sehemu ya pumzi ambayo ameweka ndani yetu. Tunakwenda mbele zake kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu pasipo yeye tusingekuwepo sisi. Jambo hili ni muhimu tutakapokuwa tunazungumza juu ya uhusiano kati ya ibada au maombi pamoja na sadaka. Na Mungu atusaidie tutakaposogea katika hatua ile.